Tunashukuru sana Mungu. Haleluya, asante.
Amen.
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 Furaha iko.
Is there joy?
Kama furaha iko, utachapia Yesu mikono.
And if there is joy, you're gonna clap for Jesus. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
So bila kukawia,
Without wasting much time,
tunaendelesha ujumbe wetu,
we keep going with our messages that we have.
na mbele tuendeleshe na ujumbe wetu.
And as we keep continuing doing with our message,
Tunashukuru sana kwa ubatizo wa jana.
we really thank God for the baptism of yesterday.
Ilikuwa powerful.
It was powerful.
Ilikuwa powerful. Amen.
Amen.
Na kweli
And really,
tulibatiza watu wawili.
we went to baptize two people.
Tunaona dada yetu Yvonne na alibatiziwa.
And we see our sister Yvonne was also baptized.
Mama yetu Francine alibatiziwa.
Our mom, Francine, also got baptism.
Naona iko busy sana na watoto na Yvonne sijui kwa wapi.
And we see she's busy with the children. I don't know where Yvonne is.
Tunataka kwanza watoto wote wakuje tuwaombee
We want first all children to come here so that we can.
waende kwa mafundisho. All children come, come, come.
All children to come here.
Watoto wote muende kwa mafundisho.
All children come here so that they can pray for you. You go for your services, your Sunday service.
Karibu, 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 karibu.
You are all welcome. Come.
Kanisa ya kesho hii.
That is tomorrow church.
Benjamin, come.
Come here, guys. Watch out. Watch out for the wine.
Okay. I pray for you children.
Children.
The mighty hand of God be upon you. The Lord give you peace, give you wisdom, so that you can listen to your teacher and to the word of God, so you may grow spiritually and everything may be according to the God's will. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Can you all go to your classes with your teachers?
Amen. Okay. Jeremy, you are also assistant teacher. Go, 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 go. You're going to help.
Go, all of you. Ephraim, all of you.
Ephraim.
Go. Tomorrow you'll be the teacher.
Yeah. You help teach there.
Yeah.
Okay? Lord of children is a blessing.
Yeah. Kukuwa na watoto wengi ni baraka sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So tuko na message yetu tulianza.
So we have a message that we started.
Na hii message nasema juu ya ku renouveler alliance we na Mungu.
And this message is talking about renewing a covenant with God.
Hallelujah.
Amen.
Mkristo anakuwa na alliance na Mungu.
A Christian has to have a covenant with God.
Na tukasema ya kwamba hii agano we na Mungu wako,
And we say that
covenant, inaweza kuwa umeweza kusahau.
the covenant with God, it may make you forget it.
Labda ulishasahau, lakini unapo tena kumbuka,
Maybe you've forgotten already. But when you try to remember,
unarudia tena kuirenouveler.
and you come back and renew it again.
Ninazungumza na watu wengi wamekuya hapa Canada,
And I'm really talking with these people who, most of those who came to Canada.
wenye tulikuwaka nao kuma prayer mountain,
Those we went together in the prayer mountain.
hawaingiake tena makanisa.
They never go to church anymore.
Wenye tulikuwa nao makanisa Afrika,
The people we were all in African churches,
balisha bakia tu mashifti za dimanche.
they are all busy working Sundays.
Bwana, ninataka nikukumbushe, kumbuka agano wewe yenye ulifanya na Mungu.
Guys, I want to remind you something. Remember the promises that you had with God.
Haleluya.
Amen.
Na niko hapa kwa kukukumbusha
And I'm here to remind you
ya kwamba umepungukiwa,
that you've already went down.
You're losing something already.
Ingia katika maombi, anda kumurudilia Mungu
Go into your prayer. Go back to God again.
na kurenouveler ile alliance, agano we na Mungu.
Go back and renew again your covenant with God.
Agano ni kitu ya maana.
A covenant is something special.
Hauwezi kutumikia Mungu
You can't serve God when you don't have a covenant with God.
kama hauna agano na Mungu. Kama unaniona ninatoka Steinbach
If you see me coming from Steinbach,
nikuye nihubiri hapa Winnipeg,
for me to come here and preach in Winnipeg,
ningeliweza kufungula kanisa Steinbach
I should have opened the church in Steinbach
kwa sababu watu wako huko na watu wako huko.
because there are people there. And there are people there.
Nikifungula kanisa
When I open the church there, people will come
watu watakuja, sababu nina agano na Mungu.
because I have an agreement or a covenant with God.
Haleluya!
Amen.
Na kama nina agano na Mungu,
And if I have a promise or I have a covenant with God,
ninapasha kubania kwa ile agano.
I have to stick on that covenant.
Ndio maana ninatoka Winnipeg, Steinbach
And that's why I come from Steinbach.
nikuye hapa.
I come here.
Wakati ninapokuya hapa, ninajua nini niko ninafanya,
When I come here, I know what I'm doing.
ninajua wapi Mungu ako ananipeleka,
I know where the Lord is taking me.
kwa sababu nina agano na Mungu.
Because I have a covenant with God.
Watu wengi wanamtumikia Mungu
Many people are working for God, but they don't have any agreement or a covenant with God.
hawana agano na Mungu, na ndio maana wako na ma interruption muhuduma.
And that's why they have ups and downs in their ministries.
Mtu mwenye na agano
Anybody who has a covenant
hakwake na interruption.
have never have ups and downs in the ministries.
Mke wangu ndio alikuwa ananiuliza leo asubuhi,
My wife was asking me today in the morning when we were coming in the car.
na tuko na kuya mubisi, iko nasema hivi, ase mimi nimeshangaa.
Yeah. It's like she was saying, I'm really surprised.
Mtu anaweza kuwa pastere na anafanya mwaka mzima aendake mkanisa.
Someone will be a pastor, but he could spend even 1 year without even attending the church.
Nikamwambia hivi,
And I told her,
nikamwambia usibaone na majina za mapastere,
please don't see them with those titles, names like the pastor's name.
haiko wapastere,
They are not pastors
kwa sababu pasta
because
hawezi kufanya mwaka mzima
a pastor cannot spend the whole year without attending the church.
bila kwenda mkanisa. Ule haiko pastor.
That one is not a pastor.
Na wachungaji muko mnanisikia,
And pastors who are listening to me,
Mungu atufungue macho.
may God open our eyes.
Hatutapakala watu mafuta ya kipastor
We will not anoint people like oil being pastors
ambayo wameshindwa kwanza hata kujere,
who have even failed to lead what they have.
ameshindwa kujere kwaya,
They have even failed to rule even the choir.
wameshindwa kujere hata department ziko nani.
They even failed to rule their departments.
Haleluya.
Amen.
Si vile baba.
That's true.
Nikamjibia mke wangu hivyo,
I responded to my wife that way.
haiko mchungaji,
Not a pastor.
kwa sababu mchungaji hawezi fanya hata mwezi mzima
Because a pastor cannot spend the whole month
na haendake kukanisa.
and if he doesn't attend the church.
Haleluya.
Amen.
Na wengine biko very clear,
And other people are clear.
na nakwambia msikuona nita pastor,
And other people will tell you, never call me a pastor.
lakini watu sawa wale walipakaliwa mafuta ya kipastor,
But people like those ones, but they were anointed as pastors.
banaleta skandale mu œuvre de Dieu,
And they are bringing scandals in the ministries or the work of God.
sababu hii kazi iko juu ya ile agano likamata na Mungu.
Because this work we are doing, because it's above the covenant that you have taken with God.
Nikasema agano,
And I said that covenant,
kuna aina za mingi za agano.
there are a lot of types of covenants
Mainchi zinafanya maagano.
that countries have agreements.
Kama Uganda imefanya agano na Congo,
If like Uganda did an agreement with the Congo,
wasema Museveni anasema nitatengeneza barabara mu Congo.
Museveni said, I'm going to make a road From Uganda to Congo.
Watu wanasikilizana,
And people come to a point of agreement.
wanakuwa na intérêt ndani.
They have what we call mafa.
Haleluya.
Amen.
Kama uminafanya agano na Mungu,
If I do a covenant with God or an agreement with God,
kuna vyenye nitaganye na Mungu kwa Mungu,
there are things that I'm going to get as interest from God.
na kuna vitu Mungu ataganye kwangu.
And there are interests that the Lord is going to get from me.
Nani mwenye anakuambia kwamba
Who told you that?
ukikuya mkanisa utabaki jinsi ulivyo?
That if you come to church, that you're going to remain the way you are?
Wakati unapokuya kanisani, Biblia inasema hivi, hakuna aliyekuja kwa Bwana
When you come to church, the Bible says this, that there is nobody comes to God and went back the way he came.
arudi mikono mitupu. Hawezi kuwa hapa
It will never be.
na haubadilike.
And you can't be here and you never change.
Hawezi kuya kwa Yesu na ubaki na magonjwa
That you can't come to Jesus and you stay, remain the same with your sicknesses and stay with your pleas or your wounds.
na ubaki na vidonda. Ni kwa sababu hauna agano na Mungu.
It's because you don't have a covenant or an agreement with God.
Kama haujafanya agano na Mungu,
If you have not done an agreement with God,
nitafute na kusaidia.
look for me and I will help you.
Kuna watu ndani ya Biblia
There are people in the Bible, they did a covenant with God.
walifanya agano na Mungu. Musa alifanya agano na Mungu.
Moses had an agreement with God.
Noa alifanya agano na Mungu.
Noah has also done an agreement with God.
Ibrahimu alifanya agano na Mungu.
Ibrahim or Abraham has also have an agreement with God.
Na tuliona kwa sababu ya ile agano
And we have seen because of that agreement or covenant,
kizazi chake kilibarikiwa.
and his generation got blessed.
We kama hauna agano na Mungu,
If you don't have an agreement or a covenant with God,
na baraka zako zinafungwa
and all your blessings are locked
kwa sababu hauna agano na Mungu.
because you don't have a bless, you don't have an agreement or a covenant with God.
Acha nikuambie, tuko hapa mudunia kwa sababu tuna mission.
Let me tell you, brethren, we are here on earth. It's because we have been assigned for a kazi fulani.
Haleluya.
Amen.
Na wakati hiyo mission ikiisha,
And when that kazi finish,
Mungu anakubeba.
God will take you.
Nilikuwa naambia siku moja,
I was telling one day, I told my wife,
nikaambia mke wangu, unapaswa kuwa na kitu
you have to have something
yenye unasemaka mie mbele nikufe,
that you say that before I pass away, before I die,
ninapaswa kufanya hiki.
I have to do this.
Na Mungu anajua mbinguni,
And the Lord, He knows in heaven,
ana munakubaliana naye
and you agree each other, and you do covenant agreement together,
na munafanya mapatano naye, na Mungu anaiona.
and the Lord sees, even if you go into a certain accident,
Hata uanguke mwaksida, hata upate operation ya namna gani,
even if you go through any type of surgery, you won't die.
hautakufa.
You will not die.
Hautakufa. Kama unisema hivi, mie mbele nikufe, najengaka kanisa.
If you say this, before I die, I will build a church.
Mie mbele nikufe, najengeaka wa maskini, najengeaka maorfele.
Before I die, I will build for poor people. Before I die, I will build for orphans.
Hautakufa kama hauyafanya ile kitu.
You will die, you will not die. You will not die because before you've not done that.
Avyo inaweza kuanguka na wewe utaishi.
The plane can crash and you'll still get survive in that crash.
Bato inaweza kuzama, utabaki yulu wa maji kwa sababu ya ile agano.
The ship can sink, but you stay on top of water because of the agreement that you have.
Unahitaji agano na Mungu.
You need an agreement with God.
Ile agano chomuko ile connection wewe na Mungu.
That agreement, that's where there is the connection. You and God.
Cho maana leo mandoa za mingi zinakufa kwa sababu habajue maana ya agano.
And that's why today, that's why many marriages are collapsing. Because they don't know the meaning of covenant or agreements.
Hii tunaita alliance mu français.
This, we call it alliance in French, alliance in French.
Haleluya.
Amen.
Papa Papa nani alishaivala si vile?
I think Brother Rene has it already.
Savala saa yangu ya oro.
Has like mine too.
Ya koyo. Wakina wasemaka koyo koyo ya oro.
People from Kinshasa, they said koyo, koyo, koyo.
Hii ni alliance.
Gold. This is alliance.
Inasema mapatano.
It's saying agreement.
Nilipoangalia foto yako mnapiga hivi wewe na
When I looked Brother Rene's pictures when they were looking each other with the
ile ni zile zote ni maalama za agano.
all of those stuff are signs of agreements.
Haleluya.
Amen.
Munapasha kupatana.
You have to agree.
Munapasha kuikala.
You have to sit down.
Hapana kulamuka leo
Don't just wake up today and you start saying stuff, things that you did not even agree.
unaanza kusema vitu ambavyo hamkupatana. Hawezi hata kupanga vitu ambavyo hamkupanga.
You can't even plan. Things that you didn't even plan down.
Munapasha kuikala.
You have to sit down
Unasema kitu na mnakubaliana.
and you say something and you agree for that stuff.
Kama hamkubaliane
If you do not agree, there is no blessing.
hakuna baraka. Acha nikwambie wewe baba uko unanifuata.
Let me tell you, my brother who is telling me, you can plan your projects.
Unaweza kupanga project. Kama mume wako, mke wako hamkukubaliana naye, haitaendelea.
If you did not agree with your wife or husband, it won't go forward.
Lakini anaposimama anasema tuifanye, tuifanye, tuifanye na itafanyika.
But if they stand and say, let's do, let's do, let's do, and it will be done.
Ninampenda Mungu sana
I like God. I love God a lot.
kwa sababu
Because God
Mungu hakutumia kalangaje
did not use that such a language,
ya kusema mimi.
saying I.
Wakati hata Yesu alifundisha wanafunzi,
When even Jesus was teaching his disciple,
mko munaomba hivi,
he said, you should be praying this way.
Baba yetu.
Our Father,
Mnanisikia? Baba yetu.
our Father.
Hakusema baba yangu.
He didn't say my Father.
Alisema baba yetu.
He said our Father.
Ni kusema ya kwamba wakati unapotoa neno
That means, he said, when you bring out the word,
ya kusema mimi, hautafanyikiwa.
when you say I, that means you never get blessed.
Umoja ni nguvu.
That unity is strength.
Umoja ni nguvu.
Unity is strength.
Na katika Biblia, ndani ya kitabu ya Mwanzo,
And in the Bible, in the book of Genesis,
Mungu anasema hivi,
and the Lord God said,
tumufanye mtu.
He said, let's do a man.
Tumufanye mtu.
Let us do a man.
Hakusema mimi Mungu acha nimufanye mtu.
He didn't say, let me do a human or a man.
Ni kusema hata kufanya mtu
That means even creating a human,
Mungu hakukuwa mwenyewe.
God was not alone.
Hello.
Hello.
Nyewe wenyewe mnakatalaka Trinity.
You guys who refuse Trinity or Utatu Takatifu.
Nyewe amba mnakatalaka Mungu Baba.
You guys who refuse the three Trinity of God.
Mnakatala Mungu Mwana,
You refuse God the Father, God the Son.
Mungu Roho Mtakatifu.
You refuse God the Holy Spirit.
Sikia, acha nikwambie, alisema tu mufanye Mungu.
Let me tell you, brother. He said, let us do a man.
Ni kusema wale watatu walikuwa
That means those three people, or three beings were there.
wakasema tumufanye mtu.
They said, let us do.
Unaelewa langage ya Mungu?
Do you understand the language of God?
Notre voiture,
Our car,
watoto wetu.
our children.
Lakini ukiona mke anasema batoto yangu,
But a wife is saying, my children.
haleluya, unajiuliza ulibazalaka wewe mwenyewe?
Amen. Then you wonder if she gave birth to her own or herself.
Haleluya.
Amen.
So alliance ni kitu ya maana.
This covenant or agreement is something very important.
Mbele ufanye agano na Mungu,
Before you do an agreement with God,
kuna vitu ambavyo ninataka nikuonyeshe.
there are things that I want you to know.
Na hivi vitu, kuna mtumishi mmoja mu Biblia aliniinspire.
And these things, there is one One servant of God in the Bible who inspired me.
Na jina lake Yosia, mu Kiingereza kwa Yosaya.
In the book, his name is Josiah.
Haleluya.
Amen.
Yosia, huyu mtumishi wa Mungu,
Josiah, this is a servant of God.
alikuwa mmoja wa wafalme wa Israeli.
He was one of the kings of Israel.
Na huyu Yosaya, anyway utasoma ndani ya Wafalme wa Pili.
And this Josiah, You will read in the second Kings.
Wafalme wa Pili Sura 23.
Second Kings. Second King chapter 23. Second King chapter 23.
Nilikuwa napenda tusome chapitre yote.
I wished us to read the whole chapter, but it looks long.
Lakini ni mrefu sana. Lakini mimi napenda tuanze kwanza ku 20 na tuanze ku 21 hapa.
I wished if we could read 23, 21. Second King chapter 23, verse 21.
Acha nisome katika jina la Yesu.
Let me read in the name of Jesus Christ.
Na mfalme akaamuru watu wote akasema, fanyeni Pasaka kwa Bwana Mungu wenu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha agano hili. Hakika haikufanyika Pasaka kama hii tangu siku za waamuzi waliohukumu Israeli, wala katika siku zote za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda. Lakini katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosaya, Pasaka hii ilifanyika kwa Bwana katika Yerusalemu.
Amen.
Tena wenye pepo wa utambuzi na wachawi. Kuko beba nasemaka wachawi wasomee mu Biblia, na wachawi na sanamu za kutambika na sanamu na machukizo yote yaliyoonekana katika nchi ya Yuda na katika Yerusalemu. Yosaya akaondoa yote ili apate kufanya maneno ya Torati iliyoandikwa katika kitabu kile. Hilkia kuhani alichoona ndani ya nyumba ya Bwana. Maana huyu hakuwa mfalme mwingine mfano wake aliyogeuka na moyo wake wote kwa Bwana na roho yake yote na kwa nguvu yake yote, sawasawa na sheria zote za Musa. Wala nyuma yake hakusimama mmoja kama yeye. Lakini Bwana hakuacha ukali wa ghadhabu yake nyingi, ndiyo kwao kasirani yake iliwaka juu ya Yuda kwa sababu ya machukizo ya Manase aliyomchukiza nayo. Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami kama nilivyohamisha Israeli, nami nitatupa mji huu ulio uchagua, ndiyo Yerusalema, na nyumba ile niliyosema juu yake, jina langu litakuwa kule. Basi maneno yote ya Yosaya yaliyobaki na yote yaliyofanya hayakuandikwa katika kitabu cha mambo ya siku za ufalme wa Yuda. Amen.
Amen.
Niko natafuta kwenye aliweza kufanya agano. Sikupenda kusoma verse yote.
I'm trying to look where he did an agreement.
Ku 30. Amen, amen.
Amen.
Utasoma chapitre yote.
You will read the whole chapter.
Yosaya alikuwa mfalme,
Josiah was a king.
na huyu mfalme alikuta machafuko imeingia katika ufalme.
And this king, he found a lot of bad things being done in the kingdom.
Akakuta watu wameingia kuabudu sanamu.
And he found people start doing idolatry.
Akakuta watu wameingia machafuko ya kila aina.
He found people in bad stuff.
Alikamata step.
And he took a tour.
Biblia inasema ya kwamba kitu ya kwanza alifanya,
And the Bible says, the first things he did,
akatafuta agano, ile sanduku la agano.
he has to go and look for the covenant, the covenant or the ark, the
Ku mstari wa 3 Asema mfalme akasimama karibu ya nguzo, akafanya agano, njoo hapa, akafanya agano na Bwana, kufuata Bwana na kusikia maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na roho yake yote, na kutenda maneno ya agano iliyoandikwa katika kitabu hiki, na watu wote wakakubali agano ile. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaingia katika hekalu,
He went into the temple.
akakamata agano
He took the agreement, the covenant,
ambayo watu walikuwa wametupa,
where people already rejected the agreement.
watu walikuwa wameabandone,
People already quit or abandoned the covenant.
watu walikuwa wameingia muvyao,
People were already doing their own stuff.
watu waliingia mtafuta pesa wanaacha Mungu,
People were busy looking for money and they rejected God.
watu wameingia machafuko ya kila aina.
People went into any bad, cruel stuff.
Lakini huyo mfalme akarudisha kutafuta ile agano,
But this king, and he went and bring back people to start looking for that promise.
akasimama mbele ya watu.
And he stood before people.
Agano inaibidi usimame mbele ya watu,
This covenant needs you to stand before people.
na kaisema mbele ya watu,
And he said, proclaimed it before people.
akasema tangu leo,
And he said, from now henceforth,
akarestore yote vilikuwa vimekufa.
he restored back all what has gone down.
Kama unapenda urudishe agano na Mungu,
So if you want to bring back your agreement with God, the first things you need to do,
kitu ya kwanza urudie kumaandiko,
you have to go back to the writings or to scriptures.
urudie kunabii Mungu alikupatia.
You have to go back to your prophecy that the Lord has given you.
Ndio maana nilikumbusha wale
And that's why I reminded you,
wenye ninakumbuka tulikuwa nenda nao kumulima
and those whom I remember, we used to go together in the mountains.
na tukiongea nao, sanda fika Kabulaya,
And we used to talk together. That when I reach in those overseas,
ndatumikia Mungu maisha yangu yote.
I will work for God all my life.
Lakini ona leo kwenye we uko,
But look today, where are you?
kama unatafuta kurudi.